Imani na upendo kwa Mungu aliye hai.
Naitwa Eva Kisha Wita, natokea Pasiansi. Okay, mimi nimemaliza chuo undergraduate 2013 Sauti, nikapata scholarship ya kuendelea masters, kwa nikasoma pale pale Sauti tena masters, nikamaliza 2015. Baada ya hapo nikaingia kwenye soko la utafutaji wa ajira, lakini ikawa ni changamoto. 2016 nilianza kufanya kama part time chuo cha mipango, wakati huo kipo Bwiru kabla hakijahamia Kisesa, lakini unajua ile ni part time ambayo nimeifanya kuanzia 2016 mpaka leo Dar es Salaam hapa. Nikaendelea kuwa naomba hivyo hivyo kazi, unatoa maombi, unatoa maombi, either unaitwa ama uitwi. Na nimeomba kazi nyingi sana kama alivyosema profesa, bila kubahatika. Sasa na mamangu mdogo anasali hapa, anaitwa Praxeda, akaniambia kwa nini usije kusali kanisani kwetu hapa kwa Mtume Paulo. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 3, nilitoka kazi za TRA nikawa nimeomba na nikawa shortlisted. Kwa hiyo kabla ya kwenda akasema twende kanisani kwanza ukaongee na mtume wa Mungu akuwekee mkono, huwezi jua Mungu anaweza akafanya jambo. Kwa hiyo nikaja hapa tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka jana, nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Nikaenda kuonana na baba, nikamwelezea. Baba nakumbuka alisema tuache neema ya Mungu ifanye kazi yake. Kama amekupangia hapo unapoenda kufanya mtihani wa TRA basi utapata hapo. Akaniambia nenda kanisani, kapiga magoti pale madhabahuni, umwambie Mungu shida yako. Basi nikawa nimekuja hapa nikasali. Nakumbuka pia nikasubiri muda wa ibada nikasali. Sasa labda tu nirudishe nyuma kidogo kwamba katika kazi ambazo nilikuwa nikiomba, maombi niliyokuwa nikituma, ilikuwa naishia kufanya written, yani ule mtihani wa kuandika kama nilikuwa sifiki kwenye oral examination, mtihani wa mahojiano.
Mtihani wa kuandika. Ndio.
Na unakuta wanapoita yale majina ya watu kwenda kwenye mahojiano, mimi nakuwa pale kwenye cutting point. Kama wameita watu 20, mimi nakuwa 21. Nadhani naelewa maumivu pia hapo kwamba wewe ndio umeishia pale ambako mstari umewekwa.
Pale walipokatia, yani wewe ni namba, wanataka watano, basi wewe ni wa sita. Watano wanaenda, wewe unabaki.
Ndio.
Aha.
Inauvunja moyo. Kuna kipindi nilikuwa naitwa lakini nilikuwa siendi. Kwa sababu kipindi cha nyuma kwenda kufanya interview mpaka usafiri kwenda Dar es Salaam kabla watumishi hawajahamia Dodoma. Sasa ile gharama, alafu unakuta unaenda alafu haufiki popote. Lakini baada ya kuja kusali hapa ule mwezi wa 3, kwa mara ya kwanza labda niseme kwamba nimefanikiwa kufanya mitihani ya mahojiano mara 4 tangu nimekanyaga hapa.
Tangu umekanyaga mahali hapa. Mshangilie Mungu aliye hai. Aha.
Nimefanikiwa kufanya mitihani ya mahojiano mara 4, yani ana kwa ana. Maanake kuingia tu kwenye mahojiano hiyo ni hatua kubwa sana.
Ndio.
Yaani hiyo siku nakumbuka niko nyumbani napika, kuna mtu akaniambia wameita watu kwenye usaili wa mahojiano. Nikamwambia kweli eh. Kwenda kwenye akaunti yangu nakuta imeandikwa selected for oral. Alafu ilikuwa ni mitihani miwili, yote selected for oral. Na mitihani hiyo ilikuwa inafanyika kikanda. Kwa hiyo mimi nilifanyia Mwanza hapo hapa, shule ya sekondari ya sekondari nafikiri Alliance iko Mahina. Na mtihani nilioanza nao kufanya mahojiano nilikuwa na miwili, kumbuka, siku moja ulikuwa ni wa afisa maendeleo ya jamii.
Ndio.
Kwa nilifanya huo mtihani, alafu ndo nikaingia kufanya mwingine wa afisa ustawi siku moja hiyo hiyo.
Siku moja.
Ndio, huo ni mwezi wa 6. Kwa nimekaa mwezi wa 7, wa 8, mwezi wa 9 wakaanza kuita watu kazini kwa hizo nafasi. Zinatoka PDF, ile document ambayo ina majina, inatoka PDF lakini sioni jina langu.
Ndio. Jina lako.
Nikawa nasema Mungu, najua tu muda wangu utafika. Kama wanavyoshuhudia wengine kwenye magrupu ya WhatsApp kwamba wamepata kazi, na mimi kuna siku nitashuhudia.
Amina.
Kwa mwezi wa 9 ukapita, wa 10 nikaenda kufanya tena mtihani mwingine wa mahojiano Dodoma, mmoja nilifanya Dodoma, mwingine nikafanya Mwanza. Sasa nisipoteze muda sana, tarehe 11 ibada hii ya juzi hapa, baba aliombea
Ndio.
Barua za ajira ambazo zimefungiwa, barua za ajira, barua za promotion na vitu kama hivyo. Hiyo tarehe 11 Jumapili nilipokea kwa nguvu ambayo sijui ilikuwa imetoka wapi, lakini nilichukua kwa imani kubwa sana. Nikasema Mungu, na mimi kuanzia Jumatatu ambayo ni ya tarehe 12 ya Mapinduzi, naomba na mimi nipate muujiza wangu kutokana na kile ambacho alikisema Baba.
Amen.
Hiyo miguu imekuwaje? Eh? Na wewe ufike mwisho. Fire! Achia kama yake. Fire! Mizimu na uchawi. Fire! Leta mzima, huna kuolewa, huna kazi, huna permanent, leta. Nimesema it's over. Fire! Fire! Mrudishe. Fire! In Jesus name. Nasema lazima umulikwe kwenye ajira yako na katika mahusiano yako. Fire! Kwenye ajira. Mwachie, mwachie, mwachie. Mwachie. Nimesema kwenye ajira. Huko nje ulikoenda, kutana na malaika wakutandike. Mwachie. Kimbia. Kimbia malaika wakutandike. Kimbia. Mwambie malaika mchape.
Malaika mchape,
Wamwachie apate ajira nzuri.
wamwachie apate ajira nzuri,
Ule mshahara wake huwa pale.
ule mshahara wake uwe permanent.
Sema shetani toka.
Shetani toka, aolewe na awe lecturer wa kuajiriwa.
Aolewe. Moto. Sema, sema hapa hapo ulipokaa pawe moto.
Hapo hapo ulipokaa pawe moto,
Hapa hapo ulipopiga magoti pawe moto.
hapo ulipopiga magoti pawe moto, na mwachie na mfungue kwa jina la Yesu.
Na mumwachie. Na mumfungue kwa jina la Yesu. Yesu aye. Jesus. Beba mwalete wote wawili. Sema atakayegusa hata shati yako. Maana Mathayo 10 nasema hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa. Kwa hiyo atakayegusa nywele yako, amegusa Yesu. Leta hapa, rudi nyumbani. Baba, naachia maisha yake mazuri, naachia nyota yake. Leo nimesema michapa ya Yesu na ni mwanga wa Yesu na alama, kila atakayewagusa tena, iwe ni mizimu, iwe ni uchawi, ukutane na moto. Bye bye in Jesus name. Mwanangu, pokea nuru in Jesus name.
Shangilie Mungu aliye hai.
Hakuna cha mjomba wala shangazi wala binamu, unakuwa ndani ya Yesu. Asante Yesu. Simama, simama. Simama, simama, simama. Simama niangalie. Niangalie, simama. Simama. Niangalie nini? Huna nguvu, niangalie mimi. Huna nguvu. Niangalie, kama niangalie mimi. Asante Baba. Asante Yesu. Asante Jehova. Asante Yahweh. Ulikuwa mbali mno, Yesu amekuchukua. Niangalie. Asante Baba. Asante Yesu. In Jesus name. In Jesus name.
Kwa hiyo baada ya hiyo ibada ya tarehe 11 niliondoka nikiwa na imani kubwa sana. Tarehe 11 mwezi wa kwanza.
Ndio.
Tarehe 12 usiku saa 5 na mimi nilipata bahati ya kupokea barua yangu ya ajira kudumu.
Mpe Mungu sifa na utukufu.
Mshangilie Mungu anayetenda. Mrudishie sifa na utukufu Mungu.
Shangilie Mungu aliye hai.
Ongeza sifa na makofi kwa Mungu anayedhihirisha.
Vigelegele, vigelegele, vigelegele.
Tu kwa vijana, kwa kizazi hiki kumwamini Mungu. Umeteseka miaka 10. Je, ni kwa muda gani ulisikia habari za kanisa hili? Lakini ni nini ambacho kilikuvuta mpaka ukaamini kuwepo madhabahuni hapa? Na utakapokuwa unajibu, ningependa basi washauri vijana wa rika lako na wale ambao wana uwezo katika namna mbalimbali za kielimu, namna gani waweze kuamini kama wewe ambavyo Mungu amekuvuvia.
Emmanuel Kanisa 2026.
Mungu pamoja nasi. Tumaini, imani na upendo kwa Mungu aliye hai.
Amina. Mimi baada ya kupata taarifa kwa mamangu mdogo kwamba twende tukasali kanisani kwetu kwa Mtume Paulo, sikuuliza mara mbili. Yaani sikuuliza, nilisikia tu kibali moyoni kwamba nenda, nenda, huwezi jua itakuwaje. Na tangu nimeanza kuja hapa sijawahi kufikiria kutokuja.
Ndiyo.
Yaani nisipokuja labda ninakuwa tu nimebanwa, lakini hapa ni nyumbani.
Ndiyo.
Nyumbani pa siasa na hapa.
Amina.
Amina.
Ndio. Kwa hiyo kwa vijana wenzangu lakini na watu wengine wote, imani ni kitu kigumu sana, lakini pia ni kitu chepesi ukiamua. Fuata moyo wako. Mungu ndo anayekupa uhai. Kwa hiyo yeye ndo anajua umeanzia wapi na utaishia wapi. Mtumainie na anatenda kwa muda ambao mimi kwa kweli sijui. Yaani tarehe 11 alafu 12, alafu ni barua ya tarehe 6, umeelewa? Yaani barua ya tangu tarehe 6 nipata tarehe 12. Yaani siku na yaani huo usiku sikulala, niseme tu hivyo. Nilishindwa kulala.
Kwa hiyo unawaambia nini vijana, watu mbalimbali ambao bado wanatafuta msaada lakini hawapati na bado imani zao ziko mbali?
Zaburi ya 23, Zaburi ya 121, 122, 123, 124 na 125. Hiyo itawasaidia.
Na wale ambao hawasomi Biblia?
Sasa bila neno unafanyaje? Neno ndo kila kitu.
Amina. Amina.
Tujitahidi kusoma Biblia jamani. Maanake tunasoma movie, tunaangalia movie masaa matatu, tunasoma storybooks kwa muda mrefu. Biblia tena imeandikwa vizuri tu na unaweza ukajipangia mwenyewe kila siku unasoma sehemu gani, inawezekana. Yaani bila kusoma neno hakuna kitu chochote.
Mungu akubariki. Sifa na
Mshangilie Mungu aliye hai, mpe Mungu sifa na utukufu.
Tumrudishie sifa na utukufu Mungu anayetenda. Na asante sana kwa kuwa sehemu.